Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Jenista Mhagama amesema kuwa serikali katika kukabiliana na uhaba mkubwa wa walimu wapatao 20,000 wa masomo ya sayansi inakusudia kugharamia masomo ya ualimu kwa wahitimu wa kidato cha 4 na 6 wenye ufaulu wa daraja la kwanza. Akifungua mkutano wakuu wa shule za sekondari TAHOSA kanda ya Ziwa, Mhagama amesema kuwa wale wenye ufaulu wa daraja la pili na la tatu watapatiwa mikopo, huku wahitimu wenye ufaulu wa daraja la 4.26 na 27 wakitakiwa kusoma masomo ya awali kwa mwaka mmoja kabla ya kuanza masomo ya ualimu. Amicus Butunga na taarifa zaidi.
Wakuu wa shule za sekondari kutoka mikoa ya Mwanza, Mara na Geita wamekutana jijini Mwanza kwenye mkutano unaolenga kuweka mikakati ya pamoja juu ya namna ya kuinua kiwango cha elimu. Mwenyekiti wa wakuu wa shule za sekondari TAHOSA kanda ya Ziwa, Leonard Kiango, ametumia fursa hiyo kubainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili katika usimamizi na uendeshaji wa shule.
Ukosefu mkubwa wa fedha za uendeshaji, kwani michango inayotolewa na wazazi haichangwi kwa wakati na wengine hawalipi kabisa. Pia fedha za ruzuku hazifiki kwa wakati. Hii hupelekea shule zetu kushindwa kujiendesha na zingine kuwa na madeni makubwa, hasa shule za bweni.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Jenista Mhagama amefungua mkutano huo na kuahidi kuyapatia ufumbuzi changamoto hizo.
Ni kuhakikisha capitation zinafika kwenye shule zenu kwa wakati. Na ninaamini kama fedha ya capitation ikifika kwa wakati, hayo mengine sasa ambayo yanaambatana na fedha hiyo yatakuwa ni mambo rahisi kuyafanyia kazi kuliko kama inachelewa kufika.
Mikakati ya kukabiliana na upungufu mkubwa wa walimu hususan wa masomo ya sayansi nao kabainishwa.
Tunao upungufu mkubwa sana wa takriban walimu 20,000 wa masomo ya nini? Ya sayansi. Kwenye tatizo la walimu wa sayansi mwaka huu, vigezo vyetu vya udahili tumeanza kuleta mabadiliko. Kwanza ya kuleta heshima ya mwalimu, lakini wale ambao wana daraja la kwanza na wanataka kwenda kusomea masomo ya sayansi wawe walimu wetu wa sayansi. Kwa kweli tumesema hapo itabidi tutafute na tujifunge mkaja tuwasomeshe.
Kuhusu wahitimu wa kidato cha 4 na 6 wenye ufaulu wa daraja la 4 wanaotaka kujiunga na masomo ya ualimu, naibu waziri huyo wa elimu na mafunzo ya ufundi,
wale ambao wana division 4 point 26 na 27 tutawachukua, lakini lazima waanze kwanza.